Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Vingunguti na lengo la kuja huku nimekuja kwa kaka yangu hapa anaitwa Salumu. Salumu ana tatizo ndani ya miaka 10 sasa hivi hajawahi kutembea. Ndani ya miaka 10 yeye ni wa kulala tu kitandani kama unavyomuona hapo, hani hapo ndo kidogo ameinuka, lakini hawezi kuinuka, kila kitu anafanyiwa hapa hapa. Na kusikia pia asikii Salumu, asikii na kuongea, yani kuongea anaongea neno moja moja tu, nataka maji, nataka niende chooni, labda chakula, labda njaa kidogo ikimuuma kidogo naweza akasema njaa inaniuma, lakini hana ongea. Hata mimi ninavyoongea hapa anisikiki jambo lolote. Salum, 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 Salum,
Salum,
habari,
Salum,
habari.
Salum.
Mtazamaji, kama unamsikia hapo, Salumu yeye haelewi chochote, kuongea hawezi, ina maana hata anachoongea mimi asikii chochote, asikii chochote. Pembeni hapa ni ndugu yake, ni mtoto wa mama. Wewe ni mama yake mdogo, mtoto wa dada yako,
Mtoto wa marehemu dadangu.
mtoto wa marehemu dada yako, mama yake ameshafariki na babake wote wamefariki, kwa hiyo uliachwa wewe, mmebakia naye nyie mpaka sasa hivi.
Wote wamefariki. Ndio tulibaki naye mpaka sasa hivi.
Huyu ni mtoto wa mama yake, marehemu dada yake, kwa hiyo huyu anamuita mama mdogo. Kwa hiyo ndo alikuwa anamuuguza hapa ndani ya miaka yote hiyo, lakini ndani ya miaka 10 Salumu anakaa tu ndani. Tutaongea hapa na mama yake mdogo, atatujuza ilikuwaje mpaka Salumu kufikia hali kama hii sasa hivi alivyo. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Salama tu.
Mzima lakini.
Si wazima, tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Una miaka mingapi?
35.
Miaka 35. Unaitwa Doto. Una pacha yako?
Ndiyo nina pacha yangu.
Yuko wapi?
Kaolewa, yuko mkoa wa Kigoma.
Na miaka 35. Watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Kike mmoja wa miaka 13, wa kiume ana miaka 8 na wa kiume wa mwaka mmoja na miezi 4.
Dada yako ameshafariki. Amekuachia watoto.
Baki watatu.
Watoto watatu. Ambao wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Kike mmoja, wanaume wawili.
Kwa huyu ni wangapi kwenye kuzaliwa?
Kwanza.
Wa kwanza kuzaliwa. Ndugu zake huyo
Huyo binti yupo Kigoma, anaitwa Rehema, na huyo mwingine mvulana yuko kaenda Buguruni hapo, kuna mtoto wa mjomba wetu ndio yupo naye.
ndio yuko naye. Ina maana hapa mnaishije mpo watu wangapi?
Hapa tupo mimi na dada na watoto wangu watatu, na kuna huyu mtoto mwingine alikuwa amekaa hapo. Ndio tupo hivyo.
Haya bwana, hebu nataka nijue dalili ya kwanza kabisa huyu ndugu yetu ilikuwaje akafikia mpaka hali hii?
Huyu aliamka tukashinda naye vizuri usiku, tulikula. Alivyolala kuamka asubuhi akasema yeye hawezi kuinuka. Tukajua masiara.
Muda gani wani ndani
2012 mwishoni.
2012. Na kipindi hicho alikuwa anajishughulisha na nini?
Akasema alikuwa hafanyi kazi yoyote. Alikuwa tu ni kijana yupo tu, lakini anatembea, alikuwa anafua mwenyewe, anafanya shughuli zake mwenyewe. Kwa kabla mamake hajafariki.
Baada ya mamake kufariki.
Kuamka asubuhi tunamwekea chai, hawezi hata kuokota andazi wala kushika kikombe. Kwa hapo tukaanza kuwa tunamlisha. Tukawa tunamlisha, hali imeenda, akawa tena hawezi kusimama mpaka mumnyanyue. Muda mwingine anajisaidia haja kubwa hapo hapo, haja ndogo inamtoka hapo hapo, unaomba msaada kama kuna watu wanakusaidia, unaenda kumnawisha, kumuogesha, unamrudisha tena ndani. Kwa ile hali imeendelea moja kwa moja mpaka 2013 mwezi wa 12 mamake akawa amefariki, akamwacha akiwa hivyo.
Ikiwa hivyo hivyo.
Na mpaka sasa hivi hali yake ndio hii. Anachokiongea yeye anakuambia tunataka nijisaidie. Kuna kisado tu huwa tunampa anajisaidia haja ndogo akiwa humu humu ndani. Akitaka kujisaidia haja kubwa tulimtengenezea kiti cha mbao, nacho sasa hivi kimeshachoka kinavunjika. Ndio unamwekea kule chooni kwenye tundu la choo, mnamtoa humu, yani unamshikilia huku nyuma, lakini miguu kukanyaga chini hawezi, haina nguvu, anachapa miguu, ndio unampeleka hivyo hivyo, unamvua nguo akijisaidia, unaenda kumnawisha tena, unamrudisha ndani. Hawezi kukuambia ninasikia njaa. Kitu anachoomba yeye ni maji ya kunywa tu. Akwambie mama mdogo naomba maji ya kunywa, ukimuongelesha hakuelewi, anakuangalia tu. Kwa Kwa ndo hali tuliokuwa nayo hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada, watu watusaidie ili tuweze kumpeleka hospitali tujue anasumbuliwa na kitu gani. Kama ni dawa apate dawa atumie, la huenda Mungu akamjalia naye akasimama akatembea akafanya shughuli zake kama binadamu wengine. Kama tutapata mtu mwingine wa kutusaidia apate chombo cha kuweza kujisaidia, apate hata kiti kile cha kukalia cha kuweza kutusaidia hata mambo ya kumnyanyua nyanyua, tuache kumtoa nje naye anapata hewa kama tunavyokaa sisi. Watusaidie.
Mchele.
Tupate msaada na chombo cha kuweza kujisaidia haja kubwa, haja ndogo. Tukipata na mtu atakayeweza kutusaidia kwenye swala la chakula nalo ni changamoto. Kwa sababu unavyomuona hivi muda mwingine nashinda na njaa nalala.
Ni hapa nyumbani.
Tunashinda tunalala, hakuna msaada mpaka labda atokee mtu jirani awasaidie ndo mpike ale. Wakati mwingine akifululiza kula ugali siku mbili tatu anakataa kula. Unamwekea hali anabaki anakitazama hivyo hivyo, unaamua mkorogee uji, ukimpa uji kwa anaweza akanywa uji mchana, akanywa uji usiku analala. Kwa hiyo tunaomba tukipata mtu wa kutusaidia swala la chakula pia tutashukuru. Tukimpata kutusaidia swala la hospitali tutashukuru.
Na mlijaribu labda kumpeleka hospitali kipindi hicho, kipindi cha nyuma hicho? Mlijaribu kumpeleka hospitali?
Alikuwa na homa, alikuwa na homa tukampeleka hospitali, tulikwenda po Vingunguti zahanati kwa Mlawa hapo. Tulipofika zahanati pale wakamwekea drip, wakanipa rufaa ya kwenda Amana. Nikamfikisha Amana akapimwa pale, wakanambia tu ana malaria na UTI, akawa kaongezwa tena drip pale, akaandikiwa na sindano, tukaja kumchomesha huko. Lakini unavyomuona hivyo hata awe ana homa hawezi kukuambia mimi naumwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu umuhisi huyu leo mbona yuko hivi yupo hivi, ndio ujue kama hajisikii vizuri. Hawezi kusema chochote. Kwa hiyo yupo kama mtoto, yani umfikirie.
Mfikirie.
Tunamwazia tu saizi Salumu anatakiwa aoge, Salumu ale, Salumu nikamweke alale. Yani ukimkalisha kaa hivi, tukimwacha hapa atakaa hivi hivi hapa mpaka uje tena umwambie lala na asikii, labda uchukue karatasi umwandikie, ukishaandika anasoma, akishasoma
Kwa ina maana ukimwandikia vitu kwenye karatasi yeye anaelewa kabisa.
anaelewa, anasoma afu anakujibu.
Anakujibu. Ase. Na kubahatika kupata mtoto?
Hana, hajawahi kupata mtoto wala hakuwahi kuoa.
Kwa ina maana hapa ndo nyumbani ama nyumbani kwenu nyie, si ndio?
Hapa ndo kwetu sisi kwa wazazi wangu, ila mamangu amefariki 2020.
Wazazi wako. Ase. Haya bwana. Sasa ndugu yetu huyu hapa, mlivyoenda hospitalini walimpima vipimo vya aina yoyote, hata vikubwa vikubwa, hata x-ray kumpima?
Sikuwa na pesa, kwa hiyo hakupima kipimo cha aina yoyote zaidi ya kupimwa tu malaria na UTI. Hajawahi kupigwa x-ray huyu, hajawahi kuchukuliwa kipimo kikubwa cha aina yoyote.
Na mlivyompeleka hospitalini, mlimpeleka kipindi yuko hawezi kabisa kutembea?
Tembei pia tulikuwa tunamnyanyua.
Na kama mnanyanyua. Mlipofika mkamuelezea madokta, kwa nini madokta wali
Pale akanambia swala la vipimo, kwa hiyo uwezo wa pesa ndo sina, sina kazi ninayofanya, kwa sababu hapa huwezi kutoka kwenda mbali ukamwacha huyu. Inakuwa ni vigumu.
Ase. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 hiyo yote anaishi humu ndani. Mnaishijishije na mgonjwa?
Sisi tunaishi ndo hivyo hivyo, unaweza ukakaa hapa. Mara nyingi kuna mkaka nyumba ya pili hapa, kuna kaka huyu hapo getini, unaweza kuenda pale ukamwambia kaka Omari mimi na shida, akakusaidia. Kuna huyu anaitwa Baba Karo, unaweza kumwendea Baba Karo mimi na shida, akiwa nacho anakusaidia, unatumia na mgonjwa. Akijitokeza, kuna watu wengine wao wanajitokeza tu wapita njia, wakimkuta labda kakaa hapo, mtu anakuja na mchele utampikia. Kuna mtu analeta asubuhi hela, utamnunulia matunda, utamnunulia juisi. Ndio inavyokuwa hivyo.
Ina maana hapa mtaani kote wanamjua.
Huyu anajulikana.
Ni mtoto ambaye amekulia hapa hapa.
Hapana, huyu alikulia mkoa wa Kigoma. Alivyoanza tu ile kuumwa umwa ndo mimi nilienda nikaamua nije naye kwa sababu kule hakuna mtu wa kumwangalia. Ndo tukaja naye hapa, kwa hiyo tunaishi naye hapa.
Wewe unaongea naye vipi huyu? Mimi nataka nimsikie sauti yake yote. Akiongea.
Kuongea naye huyu? Hapana. Mimi huwa hata siongee naye, ndio hivi hivi. Salum. Salum. Ndo kama hivi.
Sisikii.
Anakwambia sikii. Ukimsemesha ananiambia sisikii.
Asikii. Asikii. Sasa mtazamaji wa DTV, kama mnamuona kakaangu hapa Salum anapitia changamoto nyingi sana. Ana miaka 10 hivi sasa yuko ndani, hajawahi kupelekwa hospitalini hata siku moja. Kikubwa haswa hii familia inavyoomba Inaomba kwanza pesa ambayo kidogo inaweza mkamsaidia akapeleka hospitalini ijulikane tatizo ni nini haswa. Ana miaka mingapi?
Na mwaka huu kafikisha miaka 30.
Miaka 30. Kwa hiyo ina maana miaka 10 yote kakaa ndani. Mtihani mtihani. Kwa hiyo jamani, watazamaji wangu wa DTV, tunaomba jamani, kwa pamoja tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu hapa. Salumu aweze kwenda hospitalini. Miaka 10 ni miaka mingi sana kukaa ndani. Ndugu wamejitafuta, wamejitafuta mpaka wamejikosa. Mpaka sasa hivi wakaamua sasa waende kwenye vyombo vya habari imradi tu kuomba msaada kwa ajili ya ndugu yao. Hali anayopitia ndugu yao sio nzuri jamani. Kwa nguvu zetu sisi, kwa Watanzania wote ambao wanamtazama hapa kiji ndugu yetu Salumu, wanaweza wakamsaidia kwa pesa yote ile, mradi tu Salumu aweze kupelekwa hospitalini. Miaka 10 si mchezo kukaa ndani bila kwenda hospitalini kupima tatizo yote ambalo linamsibu, ni miaka mingi sana. Kwa kikubwa hasa tunaweza tukamwezesha Salumu akaenda hospitalini, akaenda kwa ajili ya kucheki afya zake. Salumu hawezi kuongea, Salumu hasikii. Yani hata kama ukiongea, umesikia hapa alikuwa anasemeshwa na mama yake mdogo, anasema sisikii. Kwa maana mpaka umwandikie neno chini ndo nakuta anaweza kuongea na wewe au akakujibu. Kwa kikubwa, wana DTV tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia Salumu. Neno lako la mwisho la kuambia watu wanaokutazama hapa kupitia DTV ni kitu gani hasa ambao wanahitaji kukusaidia kwa sasa hivi ambacho inakuwa ni cha umuhimu cha kwanza kabisa?
Kwanza cha umuhimu nahitaji huduma ya hospitali. Cha pili nahitaji chombo cha kuweza kujisaidia akienda chooni, na ninahitaji hiyo ndo wheelchair ya kuweza kukaa, hata tumtoe nje muda mwingine mtu usipate shida kumnyanyua.
Na kumpeleka chooni, kumuogesha, usafi usafi anamfanyia nani?
Mimi huwa namuogesha.
Anamuogesha
Anavaa pensi kama hivi, anakaa kwenye kiti namuogesha.
Na chooni kumpeleka?
Chooni namshika huku kama hivi, ukishamuinua, lakini ndio ukimuinua uwezi ukamwachia. Kwa hiyo unamshika, wewe unabaki nyuma, yeye anakuwa mbele, ila miguu ndo inakuwa imenyooka hivi, yani hana uwezo ule wa kukanyaga kama ninavyokanyaga mimi hivi. Kwa mnaenda anakuwa kama mtu mwenye kujisukuma, ndio unaenda naye hivyo mpaka unamfikisha, unamkalisha, unamuogesha. Muda mwingine hata kuanguka tunaanguka.
Mitihani.
Kwa sababu ukimshika viungo vyake anakuwa kama kakakamaa yani.
Na hii watu hawajakwambia kama yeye ameparalyze?
Wengine wanasema kuparalyze, sasa ndio hivyo tunakuwa tujui kwa sababu mkono, mguu na mguu sasa imekuwa ni yote. Mwanzo ulikuwa ni huu hapa, lakini sasa hivi umekuwa na huu, ni kama yote miwili. Ila mkono ni mmoja ndio una shida, mwingine uko mzima.
Uko mzima kabisa. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada hangu hapa. Kikubwa hasa anachokiomba, anahitaji msaada wa ndugu yetu hapa Salumu, mradi tu aweze kusimama tena na kupeleka hospitalini tujue haswa linalomsibu ni lipi. Tuungane nasi kupitia hapa DTV, uko na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 100,000, milioni 1. Ukisema hili jambo bwana, mimi naweza nikalifanya mwenyewe, utakuwa umefanya mema zaidi kumuinua kaka yetu tena Salumu hapa. Ana miaka 30. Na sasa hivi amekaa ndani miaka 10. Ataendelea kukaa ndani mpaka lini? Tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu Salumu. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, milioni 1, 200,000, unaweza tu kumsaidia ndugu yetu Salumu. Ndugu kama ndugu wamejikusanya wakaona sasa sisi tumeshindwa, twende sasa kuomba kwa Tanzania wenzetu waweze kusaidia. Najua Tanzania wengi na wengine sio wa Tanzania wana roho ya upendo sana. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja kumsaidia ndugu yetu Salumu, naamini atasimama tena, atainuka na maisha yatazidi kusonga mbele. Ungana nami kupitia hapa DTV, ngoja tuone sasa jinsi anavyomuinua na kumtoaga nje, anavyompeleka chooni, kila kitu nitaonesha hapa kupitia DTV. Kumtoa nje, kama unaona Salumu ndo miguu yake jinsi alivyo hapo, hivyo ndivyo ananyanyuliwa na ndugu yake. Ina maana Salumu hawezi kunani, ndo anavyopiga hatua hivyo. Asa jamani, kama unamuona Salumu hapo ndipo anavyopiga hatua kwenda, lakini mpaka apate kisaidizi nyuma ndani. Sasa Haya, sawa, simama naye hapo hapo. Unaweza sasa ukamrudisha ndani. Rudishe ndani. Jamani, nilikuwa nakuonesha jinsi gani. Angao sio kadondoka sasa. Jamani, hapo Salumu anaingizwa ndani. Nilikuwa nakuonesha jinsi gani dada yangu anavyomtoaga nje na kumrudisha ndani. Kikubwa hasa tungempatia kiti cha kukaa, ingekuwa ni rahisi. Anatolewa hapo nje, anawekwa kwenye kiti, mambo mengine yanaendelea. Jamani, tuungane kwa pamoja kumsaidia Salumu. Mtihani, mtihani. Dadangu, hebu taja namba yako ya simu hapo watu waweze kukutumia michango. Shika hii mic.
0687 0687 00 42 71.
Rudia tena.
0687 00 42 71.
Na ukitumia pesa jina natoka nani?
Jina linatoka Kombo Mgaza.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada hapa na ndugu yetu Salumu kama namuona hapo. Alikuwa anatolewa nje na haya ndo makazi yake anapolala humu ndani. Ndugu yetu Salumu, kikubwa hasa wote ambao tuko hapa kupitia DTV tunaweza kumsaidia ndugu yetu huyu Salumu aweze kusimama tena, aweze kwenda hospitalini, ijulikane ni nini hasa ambacho kinamsumbua. Miaka 10 amelala ndani, ase ni mtihani, ni mtihani. Hajapelekwa hospitalini mpaka leo. Ndugu amekosa pesa hata ya kumpeleka hospitalini. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu hapa Salumu aweze kwenda hospitalini. Ungana nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka. Until the next time.